Hujambo ndugu mtazamaji popote pale ulipo, natumai ubuheri wa afya. Karibu kwa taarifa za Mbiu ya KTN. Jina langu ni Mery Kilobi. Mtoto mmoja mwenye umri wa miaka 4 amelazwa hospitalini kwa madai ya kubakwa na mwanamume wa umri wa miaka 30 katika kaunti ya Kajiado. Pata taarifa zaidi. Mtoto mwenye umri wa miaka 4 anaendelea kupokea matibabu kufuatia kubakwa na mwanamume mwenye umri wa miaka 30. Mtoto huyu ambaye tumempa jina la majazi la Ann, inadaiwa kuwa alibakwa na mshukiwa aliyehusika na kitendo hicho siku ya Jumapili alipokuwa njiani kutoka kanisani. Kulingana na Daktari Moses Ngugi wa hospitali ya Kajiado, mtoto huyo alipata majeraha mabaya mwilini mwake.
Was brought to a hospital in a very poor condition, and we assessed the young girl and found that she had been bruised and sexually assaulted.
Vilevile alisema kuwa visa kama hivi vimeongezeka na mara nyingi washukiwa kukwepa mkono wa sheria kutokana na uamuzi wa kutatua masuala haya kwa njia ya kitamaduni.
We are also calling upon the investigative arm of the police to ensure that at least the suspect is brought to us also as soon as possible, because ideally the earlier he is brought to us the better, so that we are also able to do a clinical assessment and also try to correlate the two, the baby, the victim, as well as the suspect.
Mwakilishi wa wanawake Kajiado, Mary Seneta, aliyemtembelea mtoto huyu hospitalini, alikashifu vikali kitendo hicho na kusema kuwa inasikitisha kuwa visa hivi vinaongezeka katika kaunti ya Kajiado.
Tumehuzunishwa sana kama wamama kutoka Kajiado County, kama kiongozi wa wamama, kuona mtoto mdogo amenajisiwa na mtu mzima. Inaambiwa kwamba inajulikana kwamba huyu amekuwa akifanya hivyo, lakini hajawahi kufikishwa kotini.
Jamaa ambaye inadaiwa alitekeleza uhalifu huu aliyetoweka baada ya kitendo hicho hatimaye amekamatwa na kufunguliwa mashtaka ya kumbaka mtoto mdogo. Yadaiwa kwamba hii si mara ya kwanza kwa mshukiwa huyu kushiriki katika kitendo hiki, kwani mara nyingi kesi hizo huzimwa kwa kutafuta mwafaka kati ya pande husika. Kampuni ya East African Breweries imepata hasara ya shilingi milioni 250 tangu operesheni dhidi ya vileo haramu kuanza siku ya Ijumaa iliyopita. Akizungumza mjini Nyeri, mkurugenzi wa mauzo Kimani Mwaura amesema kuwa serikali inastahili kuandaa mikakati ya jinsi operesheni hiyo inafaa kutekelezwa. Katika mkutano na washikadau wengine wa sekta ya vileo, wahusika wamesema biashara halali zinaumizwa bure huku wenye kuuza pombe haramu wakiendelea kujificha. Wamesema japo wanaunga mkono agizo la Rais Uhuru Kenyatta, hawakubaliani na namna operesheni hiyo inavyofanywa.
We want to demand that the government fully compensate all the legitimate businesses that have been impacted by these acts of lawlessness, thuggery, violence, and hooliganism, and which clearly went contrary to the presidential directive.
Abuse of law is also harmful to our economy, because why I'm saying that is that genuine business people have really suffered. And the question I need to ask those people who are fighting illicit brew is that we find that some of the products that were destroyed are manufactured by Kenya Wine Agencies, which is wholly owned by the government. So are we also saying that the government is also involved in illicit stroke second generation brews?
We are willing as stakeholders to come to the table and advise government the best way forward. But as things stand right now, we are at a total standstill in the Mount Kenya region. And unfortunately, that actually might exacerbate the problem, because unfortunately, the light is being shone on legitimate business, and the illegitimate is basically continuing as normal.
Maafisa wa polisi mjini Kakamega wamenasa zaidi ya lita 7,000 za pombe aina ya chang'aa baada ya msako kufanywa ambao pia ulipelekea kukamatwa kwa watengenezaji wa pombe hiyo. Operesheni sawia na hiyo imefanywa katika kaunti ya Vihiga. Ni eneo wanalotengenezea pombe haramu, eneo la Lurambi, kaunti ya Kakamega. Eneo hili laonekana kuwa mahame, ishara kuwa wanaotengeneza pombe eneo hili waliarifiwa kufuatia operesheni iliyopaniwa kuendeshwa. Kufuatia amri ya rais, siku ya Jumatatu msako mkali uliendeshwa katika eneo la Bukura.
Tumekamata watu wengi sana. Jana nilikuwa Bukura. Bukura, basi zote hakuna yenye iko na license. Wana operate without licenses.
Kulingana na Dickson Njiru, naibu inspekta wa polisi anayehusika na masuala ya usalama katika kaunti ya Kakamega, wameendesha misako 50 kwa baa mbalimbali na maeneo ya kutengeneza pombe haramu. Wengi walinaswa katika msako huu na kufikishwa mahakamani. Mapema wiki hii maaskofu kutoka kanisa la ACK walisema kuwa tatizo hili limekuwa jinamizi kwa wakazi wa magharibi ya nchi pia.
Usiseme huko, iko hapa. Kwa hivyo lazima tuwaambie vijana wetu, tutafute njia ya kuwasaidia vijana wetu, tuwape watu wetu nafasi ya elimu, nafasi ya kupata kazi.
Katika kaunti jirani ya Vihiga, mwanamume mmoja mwenye umri wa miaka 60 alikamatwa na zaidi ya lita 5,000 za pombe kunaswa katika kijiji cha Chavogere. Maafisa wa polisi pia walivamia kichaka cha Itovo kilichoko kwenye mpaka wa eneo bunge la Sabatia na Ikolomani.
Vile mnaona inaendelea Kenya nzima, mahali pombe inauzwa kiasi hii ama inatumika kwa hii kiwango hii, hakuna maendeleo. Ningependa kusii wananchi wa Chavogere watafute namna ingine ya kutafuta riziki.
Hata hivyo, mmoja wanaotengeneza mvinyo anayedai kuwa na leseni anasema kuwa operesheni hii imeleta madhara kwa utengenezaji ambapo mali yao imeharibiwa na vilevile uchafuzi wa mazingira.
Fish are going to die, crops are going to die, whatever is that water is going to be affected. So to me, pouring spirit into the ecosystem is an environmental disaster.
Wanaoendesha operesheni hii wameapa kuendelea. Na mtazamaji, tukiendelea na taarifa zetu, makundi ya watu mapema leo yamezingira kampuni ya kutengeneza pombe na mvinyo ya Keroche katika eneo la Naivasha wakitaka kubomoa mojawapo ya magala yake. Na wenyeji hao wa Naivasha wakiongozwa na mwanasiasa wa eneo hilo wanadai kwamba baadhi ya vileo vya kampuni hiyo vinatishia afya ya wanunuzi. Mkuu wa Keroche Bi Tabitha Karanja hapo jana amedai kwamba kuna mwanasiasa katika eneo hilo ambaye awali ametishia kusambaratisha shughuli za kampuni hiyo. Wakuu wa usalama katika eneo hilo wametuma kikosi cha polisi mitamboni ili kushika doria katika eneo hilo. Mtazamaji, ni taarifa ambayo tutakuletea katika mwendo wa saa 1. Na pamekuwa na kizaazaa mapema leo katika mtaa mmoja mjini Nakuru pale jamaa mmoja mwenye umri wa miaka 30 alipoupanda mlingoti wa nyaya za umeme na kisha kutishia kutoshuka hadi pale OCS wa eneo hilo atakapofika na kufanya mazungumzo naye. Kamche Menza anaarifu.
Kwa umbali utafikiri ni ndege mkubwa kwenye mnara wa nyaya za umeme, lakini sio. Ni mtu aliyeupanda na kuvutia umati wa watu. Zaidi alitishia kutoshuka hadi pale OCS wa eneo hili la Bondeni atakapofika na kumpa sikio.
OCS atakapokuja ndiye atamwambia mashida yake yote. Asipokuja yeye atoki hapo juu.
Niliamka saa 10:30 nikipika mandazi, ndio nikamuona pale akivuta sigara. Sasa ikifika saa 1:30 akakuja. Nilimwona tu vizuri venye alikuwa akipanda, ndio nikajaribu kupiga mayowe nikimwambia ashuke, akakataa kushuka. Nikaingia kwa ploti nikaita watu, ndio watu wakajaribu kumpembeleza, akakataa kushuka na akaendelea kupanda. Alikuwa akivuta bangi, venye nilimkaribia alikuwa akivuta bangi.
Na kutulia tuli, akijigeuza geuza angalau apate kustahimili hali hii isiyo starehe. Jamaa huyu akisimama kidete kwa lengo lake, kwa kuwa hata maafisa wa Kenya Power hawakufaulu kumrai. Jamaa huyu aliyejaribu kupanda hakufika popote.
Ima shida mimi nikiangalia huyu mtu, mimi naona shida yake labda hajatoa roho. Unajua pombe zimefungiwa kila mahali. Sasa watu wangepewa ruhusa wakunywe kabusa, labda akikunywa kabusa mambo yake inaweza kuwa sawa. Mimi naona hii shida ni pombe.
Kwa hivyo unamjua?
Hatumjui sana, lakini kuna fununu kuwa anaishi maeria haya karibu hapa, na huenda kuwa bibi walikosana na bibi yake akamwachia watoto.
Hatimaye basi OCS wa Bondeni aliwasili na kisha jamaa akaanza kushuka. Kamchemenza, Mbiu ya KTN.
Kwa kweli mtazamaji, watu wana mambo. Basi tuendelee. Baadhi ya wakazi katika kaunti ya Kilifi wamelalamika kuwa polisi wanaendeleza ubaguzi na upendeleo katika operesheni dhidi ya pombe haramu katika eneo la Kaloleni. Hii ni baada ya polisi wanne waliopatikana wakinywa pombe wakati wa kazi kutofikishwa kotini, ilhali raia wa kawaida walioshikwa pamoja nao wakifungwa jela. John Juma anaripoti.
Katika eneo la Jundan Mshomoroni, kaunti ya Mombasa, ujanja wa watengenezaji chang'aa kufanya shughuli zao ndani ya bahari kama njia ya mara kwa mara kukwepa kushikwa na polisi leo ziligonga mwamba.
Wale ambao wanafanyia kazi wote ni waogeleaji.
Polisi kwa kutumia boti walifika eneo hili na kunasa maelfu ya lita za chang'aa ambazo zimemwagwa baharini, huku nyingine zikichukuliwa kutolea ushahidi kotini.
30,000 liters, which has been destroyed today, and we have also more than 200 containers, that is drums, which are now under which cannot be used. We have destroyed them.
Misako hiyo pia ikifanywa sehemu za Changamwe ambapo washukiwa kadhaa wamekamatwa.
Bila hiyo pombe nitakufa. Niangalie vizuri, hata naweza dedi. Unaona vile natetemeka.
Wewe unakunywa saa ngapi chang'aa?
Mimi nikilala hata leo sijalala. Mungenipata njiani nikitembea na kunywa.
Lakini katika mahakama ya Kaloleni wananchi wameibua malalamiko. Wapo maafisa wa polisi wane waliopatikana wakinywa pamoja na washukiwa wengine, polisi ambao walichana mbuga hata baada ya kutambuliwa. Kinachovunja moyo zaidi ni kuwa raia wa kawaida wamehukumiwa jela au kupigwa faini, lakini polisi hawakufikishwa kotini.
Sijui serikali inaonea wale ambao hawana kitu ama hiyo serikali ndio iko juu sana zaidi, nashindwa na hapo.
Wakitoa mfano wa chifu aliyeachishwa kazi papo hapo alipopatikana amelewa chakari katika kaunti ya Nyeri, wakazi hawa wa Kaloleni wanasisitiza kuwa maafisa hao wafikishwe mahakamani na wahukumiwe jinsi raia wengine wamehukumiwa.
Haturudi nyuma. Sisi tutaandamana na tuhakikishe wale maofisa wamechukuliwa hatua.
Naibu kamishna anayesimamia eneo la Kaloleni Frederick Ndunga asema maafisa hao watachukuliwa hatua za kinidhamu na wakuu wao, wala si lazima wafunguliwe mashtaka.
You cannot punish somebody twice. You can either take him to court or you can take disciplinary action against him, especially if he's an officer. So for them, even as they were running away, we knew we had a recourse on them.
Ndunga anakanusha madai ya wananchi kuwa maafisa hao hata walikuwa kazini mahakamani, hali inayokejeli haki.
How foolish would we be as officers to allow the same same people who are committing these offenses to handle their colleagues who have committed the same offenses? Does it make sense?
Can we be that foolish? Look at me. Do I look like a foolish man?
Mada yao yakiwa ni kilio cha mnyonge hana haki. Swali lao ni je, wanapowapisha wenye nguvu watapishwa hadi mbele ya vyombo vya haki? John Juma, KTN, katika mahakama ya Kaloleni, kaunti ya Kilifi.
Na kutoka Kilifi basi tuelekee katika kaunti ya Nyeri ambapo serikali ya kaunti hiyo imetoa rambirambi zake kwa waathiriwa wa mkasa wa mauaji wa Mandera ambao ulifanyika usiku wa kuamkia jana na kuwaua watu 14. Imebainika kuwa watu 6 kati ya waliofariki ni watu kutoka kaunti ya Nyeri. Naibu Gavana Samuel Wamathai amesema kuwa kamati ya andalizi itaandaa mazishi na itaanza mikutano yake hii leo. Vilevile aliongeza kwamba hali ya utendakazi katika timbo za Kieni Nyeri itaimarishwa ili kuwapa vijana ari ya kufanya kazi katika timbo za Nyeri badala ya kusafiri kwenda Mandera. Mwaka jana watu 14 kutoka Nyeri waliuawa Mandera katika timbo ya Koromei.
Back home. We want to provide them, the people who are going to work in Mandela quarries, an alternative. And Kenya being a free country, we are allowed to work anywhere we want. But at the same time, these are our children, these are our brothers, these are our sisters. And what we want to do is to offer possibly it's a mid-term, long-term plan, whereby we want to encourage the formation of cooperatives. We will develop a regulatory framework whereby we can work with these young men and other stakeholders, for example, the owners of the quarries.
A team at 4 will be visiting the families at Chaka. We also have a team that is in Nairobi with the families as they identify the bodies at Chiromo Mortuary. So as a department, we are really going to support the families, even the sick in hospital tomorrow. The ones that in Kenyatta, also a team from the county will be visiting them tomorrow.
We are organizing a prayer day. We are organizing a prayer day, maybe next week for the whole county. We hope we shall be able to meet everybody, get to maybe somewhere, a central place like Ishaka, organize a whole day where we do prayers for the families, do prayers for the Nyeri County, so that those people can feel consoled. We are going to also today, I said tomorrow we are going to send some more two people to Nairobi to look at those people who are in hospital as we go to visit the families today.
Mbunge wa Gatundu Kusini Moses Kuria amewashangaza wengi kwa kutoa matamshi yaliyoamrisha vijana wa NYS katika eneo bunge lake kumkata kwa panga mtu yeyote atakayeonekana kuupinga mradi huo wa NYS. Matamshi ya Kuria yanaibua maswali chungu nzima kuhusu maadili ya uongozi wake, ikifahamika kuwa hii si mara ya kwanza kujikanganya na matamshi yake. Mapema mwaka huu Kuria alifikishwa kizimbani kwa kutoa matamshi ya chuki na uchochezi dhidi ya jamii fulani humu nchini. Lofty Matambo ana zaidi.
Ngai ndĩmwĩre nakĩo ndaigire mwambe mũke na mabanga manyu, mabanga mau to ma gũtũgũta tu, nĩmaigua mũndũ ta ũcio rĩ, mũkamba mũgaceha mũkarĩkĩria ũguo ũka na tũirio tũu twake.
Ndo matamshi aliyoyatoa mbunge wa Gatundu Kusini Moses Kuria katika hadhara ya eneo bunge lake. Matamshi ya uchochezi dhahiri yaliyowakera Wakenya kutoka kila pembe. Katika hali ambayo haikueleweka haswa anawalenga kina nani, Kuria alijipiga kifua kuwa ana ushawishi mkubwa na kwamba hakuna afisi ambayo yeye hawezi kupenya.
Serikali hii yote hakuna mtu ambaye hakuwa rafiki yangu kutoka zamani. Koguo nangĩthiĩ kũrĩa ndĩrathiĩ o gĩthirikari tu, ndĩrathiĩ tondũ nĩ arata akwa, na gũtirĩ wabici ona ĩmwe thiaga ngaringaringa ngahingĩrwo.
Kuria alizidisha chumvi kidondani na kusisitiza kwamba vijana wa NYS wa eneo lake ni genge lake, hivyo basi anaweza kuamuru kumfyeka mtu awa yeyote.
Mtu wa vitendawili alisema ati nyinyi sijui ni militia ya Jubilee. Hapa Gatoiro nyinyi ni militia yangu, mimi sitaki ujinga, nimewapatia mapanga, kata mtu kama mtataka.
Matamshi haya yanayokikiuka kifungu cha 6 cha katiba kuhusu maadili na uongozi yalizua mjadala mkubwa kwenye mitandao ya kijamii, huku wengi wakimkashifu Kuria. Kwa mfano, Ni mara ngapi Kuria atafanya makosa ya jinai na kuachiliwa huru? Yaani Kuria bado yuko huru baada ya kuwaita NYS genge lake. Hii yasikitisha. Kuna mtu atakayekamatwa kwa kuiweka Twitter yake, lakini Kuria ataachwa huru. Semi zinazoashiria pengo katika mfumo wa sheria na mahakama nchini. Hii si mara ya kwanza kwa Kuria kunukuliwa akitoa ulimi mchafu. Mwaka jana kabla ya kukipata kiti cha ubunge, alishtakiwa na chama cha wanasheria nchini LSK kwa matamshi ya uchochezi, lakini akaachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 2 na kuzua lalama kutoka kwa mkurugenzi wa mashtaka ya umma kwa kuendeleza matamshi hayo ya uchochezi hata baada ya kuachiliwa huru. Mapema mwaka huu Kuria alishtakiwa kwa kuhusisha ugaidi na kabila fulani nchini katika mtandao wake wa Facebook, akafikishwa mahakamani na kuamuriwa kuomba msamaha. Lakini siku chache baadaye aliyakejeli mahakama kwa kuandika upya kwenye mtandao wake kwamba anaichukia jamii ya watu wasiopashwa tohara. Kuria hajaonekana kujutia matamshi yake.
Sasa leo anapiga harambee, kesho anapiga mambo ya NYS. Na vile mheshimiwa amesema huko Kibera, kwa mara ya kwanza wamejua inamaanisha nini kukaa kwenye nchi ambao hainuki mavi. Jamii wakati mwingine nasema hata hakuna makosa wanaume kuwa mwanaume kuwa mwanamume on condition umpe mwezi 9 mtupatie mtoto na mpimo mseme huyu mtoto ni wenu.
Mnamo mwezi Disemba mwaka jana, wakati wa kuzipitisha sheria tata za usalama, mbunge wa Mbita Millie Odhiambo alinukuliwa akidai kuwa mbunge mwenza Moses Kuria alijaribu kumvua nguo hadharani, maadili ya Kuria yakizidi kutiliwa shaka. Hulka yake Kuria ya kuzungumza chochote mahali popote kwa njia yoyote bila kujali athari yake, haswa kwenye uwiano wa Wakenya, inaonekana kuleta fedheha si kwa chama chake cha TNA kinachoongozwa na Rais Uhuru Kenyatta pekee, bali pia kwa tume ya uchaguzi nchini iliyomuidhinisha kufaa kimaadili kuchaguliwa mbunge wa Gatundu Kusini. Kwa hili jipya, macho ya Wakenya yanamlenga mkurugenzi wa mashtaka ya umma Keriako Tobiko kuona hatua atakayomchukulia mbunge wa eneo bunge la Rais Uhuru Kenyatta. Lofty Matambo, Mbiu ya KTN.
Na mtazamaji, hivyo ndivyo mambo yalivyo. Wafanyikazi wa kampuni ya Coca-Cola tawi la Kisii walioachishwa kazi wameandamana kwa kile wanachokitaja kuwa ubaguzi wa kikabila. Aidha, wamedai kuwa wakuu wa kampuni wamewafuta kazi na kujaza nafasi zao na watu kutoka nje ya eneo la Kisii. Elitha Ogoti anaarifu.
Ndizo kauli zilizotanda katika eneo la Kiomakondo, kaunti ya Kisii, huku maafisa usalama wakiwasili kudhibiti hali. Ni maandamano yaliyofanywa na wafanyikazi wa kampuni ya Coca-Cola tawi la Kisii, wakionekana kujawa na hamasa kutokana na kile wanakitaja kuwa usumbufu wanaopitia kutoka kwa usimamizi wa kampuni hiyo.
Kampuni imefikia sasa, wamefukuza wenyeji wote kwenda nje, wameleta watu wa nje ndio wameweka wafanye kazi.
Mbali na madai kwamba kampuni hiyo imewaajiri watu kutoka nje, wafanyikazi wanasema kuwa imewasahau hata wanapopata majeraha wakiwa kazini.
One of the most problem we have communication problem. Communication problem as in this case when we have a problem, they don't communicate with us. They are sumers.
Tatizo jingine ambalo wanapitia ni kutumia barabara duni, maji machafu kwenye kampuni na kufutwa kazi kiholela.
Wakati umefika, tumefanya vibarua vigumu vigumu, na watu wanatoka nje wanakuja wanaandikwa. Wao ndio wanapewa barua za permanent. Sisi kazi yetu ni kufanya casuals. Sasa umefikia wakati wametufukuza na wanasema sisi tulikuwa maids, na saa hii tuende, kazi ya umaid imeisha kwa sababu tumemaliza, mtoto amekuwa mkubwa, ndio kumaanisha kampuni imekuwa kubwa, imenenepa.
Wafanyakazi hao wenye hamaki waliweka mawe katika lango kuu la kampuni hiyo, wakaifunga barabara inayoelekea katika kampuni hiyo na kulemaza shughuli za kampuni hiyo kwa siku nzima.
I think wakati factory inakuja karibu na kwenu, hii iko ndani ya kijiji, lazima watu wa kijiji wafaidike kwanza. Lakini I'm very sorry to say watu zaidi ya 300 wenye wameajiriwa hapa, watu wa kutoka community wakizidi wengi kabisa ni 10.
Na sasa hii wamesema hakuna kazi. Hata ile ya vibarua tumekuwa tukifanya wanasema hakuna. Kwani hiyo kazi imeenda wapi?
Wafanyikazi hao wametishia kuchoma majengo na afisi za kampuni hiyo iwapo suluhu ya haraka haitapatikana.
Vita vya surroundings, sababu imekubalika hata kwa katiba yetu tukufu kuwa kiwanda kikifunguliwa mahali, hao watu wenye wamekizingira lazima wanafaidika. Sasa sisi tufaidike vipi?
Hata hivyo, juhudi zetu za kutaka kuzungumza na usimamizi wa kampuni hiyo ziliambulia patupu baada yao kudinda kuzungumza nasi. Elaitha Ogoti, KTN, Kisii.
Mawakala wanaowatafutia kazi vijakazi katika mataifa ya Uarabuni wamefanya maandamano kutaka kuondolewa kwa marufuku ya uajiri wa wafanyikazi katika nchi hizo. Mawakala hao wanadai kuwa hatua ya serikali kupiga marufuku ajira katika mataifa hayo imewaathiri na kusababisha wengi nchini kukosa nafasi za kazi.
Tunataka Mr. President kwa uzuri na tunaomba kwa heshima na taadhima uturegeshe kazi zetu. Sisi wananchi wa Kenya tumehangaika, hatutaki watoto kwenda Al-Shabaab, hatutaki watoto kwenda ICS, hatutaki watoto kuingia Mungiki. Tunataka watoto waende nje wakajenge taifa, si ni kweli? Waende wapate kazi, warudi wajenge nchi.
Tulikuwa tumepata ya kwenda Saudi, Dubai, Qatar, 500,000 jobs every year, walifunga. Mnakubali hiyo? Mtakubali hiyo? Walifunga. Kitu moja tunasema, kwanza serikali ifanye vetting kwa all the recruitment agencies, wafanye vetting kwa sababu kuna wale wazuri wachache, lakini wengine wengi ni wabaya. Sisi hatuna uwezo ya kuwatoa kwa street, ya kuwatoa kwa hoteli, ya kuwatoa kwa masoko, na pia wengine wanakuja kutoka Dubai na Qatar, wana recruit hapa kienyeji, na tukiambia askari, ana askari wanawashika na wanawacha. Mtukubali hiyo?
Wafanyikazi wa kampuni ya kuunda vyuma ya Devki huko Athi River, kaunti ya Machakos, waliandamana mapema leo wakidai kunyanyaswa na wasimamizi wa kampuni hiyo. Baadhi ya matatizo walioyataja wafanyikazi hao ni pamoja na kucheleweshwa kwa malipo yao na mwajiri wao, pamoja na wafanyikazi kuwa katika kandarasi kwa muda mrefu bila kuajiriwa na kulipwa malipo ya mapumziko, jambo wanalosema linaenda kinyume na sheria. Wafanyikazi hao wameishtumu kampuni hiyo kwa kutozingatia sheria na kumwomba gavana wa kaunti ya Machakos na Rais Uhuru Kenyatta kuingilia kati ili kuona kwamba vijana wanaofanya kazi kwenye kampuni hiyo hawadhulumiwi.
Kutoka nje, kutoka India kuja kututawala na kuanza kunyanyasa watoto wa Kenya kama hawa, kulia kila wakati, kulia, mtu ajui atalipa nyumba namna gani, mtu ajui atafanya nini ndio akule siku hiyo, watoto hawaendi shule. Unafanya kibarua, ukisema niandikwe permanent unaambiwa toka. If you don't want a job, go.
Na mtazamaji, michezoni, aliyekuwa nahodha wa klabu ya Uingereza ya Liverpool Steven Gerrard alizinduliwa rasmi kwa mashabiki wa timu ya Los Angeles Galaxy huku akijiandaa kushiriki katika mchuano wake wa ufunguzi na ligi ya Marekani. Gerrard aliye na umri wa miaka 35 alikuwa naibu nahodha wa timu ya Uingereza na anasema dhamira yake ni kufanya vyema katika ligi hiyo ya Marekani. Wadadisi wengi wa soka duniani huwa na taswira tofauti ya ligi hiyo, hususan kwa sababu wachezaji walio na umaarufu duniani pindi wanapoelekea kustaafu ndipo huelekea Marekani kushiriki katika ligi hiyo. Walakin Gerrard anasema bado na upinzani na ana mengi ya kudhihirishia ulimwengu kabla ya kustaafu kutoka katika soka. Aidha, Gerrard alisema kwamba alipata mwaliko wa kujiunga na vilabu vingine vya ligi ya Uingereza, lakini akajihisi kuingia katika himaya tofauti kabisa kwa sababu ya kutotaka kucheza dhidi ya klabu yake ya tangu utotoni ambayo ni Liverpool.
Mtazamaji, asante sana kwa kuungana nasi kwa taarifa za Mbiu ya KTN. Kesho pia ni siku, Mola akitujalia. Naitwa Mery Kilobi, kwa heri.